At least nusu saa kabla. Tunaelewana?
Ndiyo.
Baada ya hapo unafanya rotation, unazunguka unazunguka, labda sio lazima uanzie wodi 1, unaweza kaanzia wodi yoyote, unazunguka pia unaangalia kama bed state zimejaa, yaani tu kuzunguka, kama kuna changamoto yoyote, kama staff amechelewa kuingia, yani una rotate.
Mm.
Tunaelewana?
Ndiyo.
Cha pili una scan. Kuscan ndo kudiagnose. Si unajua kuscan kama tunafanya kwenye simu, una detect kitu nani source ambayo iko mbele yako, na wewe una detect kama kuna shida yoyote.
Mm. Ndiyo.
Wodi nyingine unaweza kukuta hamna anayeingia night.
Mm.
Kwa hiyo ukidetect mapema itakusaidia wewe kutatua. Au unaenda labor ward unakuta wamama wako sita, staff wameingia wawili, wamama wote wako wana 8 cm, wengine wako 10 cm. Unajua hapa zitatokea asphyxia, ushaskani, si? Kwa hiyo unatafuta namna ya kuwasaidia, aidha kuwaitia watu wengine waje kutoa msaada, tunaelewana?
Ndiyo. Ndiyo.
Au kufanyaje? Kwa hiyo kule ndo kuskani. Hiyo itakusaidia hata shift yako inakuwa haiko ngumu kuliko ikatokea hicho kitu kama wamama wanazaa wote kwa mara moja afu wako wengi afu wewe hujui.
Mm.
Mwisho wa siku unakuja kuonekana hujafanya supervision. Umenielewa?
Ndiyo.
Ku-identify ndo huko kama kugundua tatizo, kuintervene ndo kama kuleta msaada, sio?
Ndiyo.
Communicate. Kwa hiyo ukisha intervene, kitu kingine ni kufanya mawasiliano. Kama unaona wewe mwenyewe peke yako hauwezi hicho kitu, unafanya mawasiliano. Muda mwingine unaweza kupigiwa simu kutoka halmashauri kwamba tunahitaji nesi kwa ajili ya rufaa, nesi na gari.
Mm. Mm.
Kwa wewe kazi yako ni kufanya mawasiliano na dereva wa zamu na in charge wa leba, kujua nani yuko zamu ya kwenda kuchukua referral.
Mm.
Au unapigiwa simu kuna referral inakuja, basi wewe ni kazi yako kuwasiliana na dokta wa zamu siku hiyo, intern wa zamu na manesi wa zamu kwamba kuna mgonjwa anakuja, ili maandalizi yaanze mapema, na kama mgonjwa anahitaji damu na maabara anawasiliana nao.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo mawasiliano, yaani hivyo.
Sawa.
Najua hapo sasa ushapata picha kidogo.
Mm. Yeah.
Kingine ni kutoa feedback. Kwa mfano kunakuwa na wagonjwa. Kwanza kwa mfano kama hiyo kesi ya referral, kama umepata ugumu wowote unampa feedback. Usikae kimya tu unaendelea kuhangaika. Yaani kama kuta umempigia simu watu hawapatikani, unampigia tena simu ile aliyokupigia. Samahani nitachelewa kidogo kwa sababu huyo nilomtafuta afanye nini? Hapatikani. Usikae tu kimya kwa sababu yule atajua kwamba wewe you are irresponsible.
Ndiyo. Ndiyo.
Au kwa mfano anakuuliza kitu kiongozi ambaye yuko nje, labda matron au moi au yoyote, kureply, giving feedback kile alichokuuliza.
Mm. Ndiyo.
Kama hujafanikiwa unamwambia sijafanikiwa but nafanyia kazi hivyo.
Ndiyo.
Yes. Kwenye hatua kuna chochote ambacho kigumu au hujakielewa?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo responsibility, kwanza unafanya regular visit katika kila wodi, tunaelewana, na vitengo vyote vitakavyokuwa vinafanya kazi usiku, kama malipo, kuona kama watu wapo pale, bima, kuona kama hamna kikwazo chochote.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kuassist with emergency admission, kuna admission ambazo zinahitaji zile huduma za haraka. Kwa mfano nyingine inakuja ina gasp, inahitaji resuscitation. Kwa hiyo wewe uko pale kama kucommunicate. Kwa hiyo unakuwa pale unamuita dokta, unamuita kama ni mtu wa usingizi anahitajika, kama ni nani. Kwa hiyo uko pale kama connection. Sio na wewe sasa unaanza kuhangaika hangaika nini? Yaani uwezo wako kupembua vitu na kutatua. Kwa sababu kitu kingine unaona kabisa mwenyewe peke yako huwezi kusaidia. Kwa hiyo unakuwa sharp kuwaza.
Mm.
Contact and assemble the team on call, ndio hiyo, sio?
Ndiyo.
Support area with deteriorating patients. Wengi wanahisi kama kwa supervisor ni kwenda kukaa ICU, lakini deteriorating patient wanaweza kuwa sehemu yoyote.
Ndiyo.
NICU, ICU, labor ward, yani sehemu unakuta workload ni kubwa kuliko watu walioingia siku hiyo. Unaweza kaenda kusaidia, sio?
Ndiyo.
Review all serious sick patient, hakikisha kila mgonjwa ambaye yuko serious wewe unamjua. Na kwa upande wa labor, referral zote in and out uwe uzijue na NICU na referral progress yake ikoje.
Ndiyo.
Unaelewana?
Sawa sawa.
Ensure all required care are fulfilled. Kwa hiyo hakikisha kwamba care ile basics, kwa mfano medication, usafi wa mgonjwa, chakula kwa mgonjwa, watu wamepata. Yaani watu wanafurahia huduma.
Ndio.
Usikubali katika shift yako mgonjwa alalie mashuka machafu. Are we together?
Yeah.
Kama kuna wanafunzi, wewe pia kazi yako ni kuwa supervise, kuona kwamba wako on time kwenye eneo husika na wanafundishwa. Kuensure kwamba wagonjwa wote wamehesabiwa kwenye bed state. Si unazijua eh?
Ndio, sawa.
Yes. Kuestablish midnight bed state in every ward. Sasa tuna kitabu cha midnight bed state. Nitakuonyesha. Kwa hiyo kile kitabu ndo kinakuonyesha jinsi utajaza kila ward, total patients, admission, discharge, abscondee, death, trans in, trans out.
Ndio.
Mwisho unapata total ya kila wodi, baadaye unajumlisha tunapata idadi ya wagonjwa wote wodini.
Ah, sawa, nilishawahi kuonaga wanajaza ile.
Okay, sawa. Alafu ku make sure kwamba mtu unayempigia simu anakuja kwa muda. Tunaelewana?
Ndio.
E, na yani usiruhusu mtu atoe management kwenye simu. Labda daktari anaitwa anaanza kummanage mgonjwa kwenye simu. Hapana. Tunaelewana?
Ndio.
Kuleta harmony hospitali, yani ku balance ya hali, yani kama usalama hospitalini. Wewe ni mhusika mkuu, usiwe chanzo cha kuleta tafrani. Kufanya kazi ambacho HMT watakuhitaji ufanye, wanaweza kukuomba ushughulikie kitu fulani. Tunaelewana?
Ndio.
Na kutoa taarifa yoyote kama chochote ambacho sio cha kawaida kimetokea usiku kwa uongozi. Na tatizo lolote lazima asubuhi liwe reported. Tunaelewana?
Ndio.
Sasa kipengele cha report preparation. Report preparation tunatumia bed state ambao ni zile karatasi zinajazwa, kwa hiyo utahamisha, sio?
Ndio.
Unajua kujaza, sio?
Ndio.
Ehe. Alafu kuna deteriorating patient, sasa hao tunawaandikia report. Kama mgonjwa unamuona hali yake sio nzuri, unamwandikia report. Tunaelewana?
Ndio.
Sorry.